Kwa hiyo hata miezi miwili bado.
Basi hapa ilikuwa nzuri.
Hivi tunachukua mbao Mafinga vyote hivi, lakini Dangote pia mkuu ametusaidia. Yaani huwa kuleta tu cement hapo huwa ni kazi, lakini mkuu anatusaidia. Na Dangote amepandisha cement. Ni 1000 mpaka ifike hapa ni 1290.
Kwa hiyo hapa mnamisi nini? Nyumba ya mganga
Nyumba ya mganga, mochwari.
na mochwari. Incinerator?
Bado mkuu Madaba pale wame hiyo nyumba ya mganga, mochwari na jengo hili la mama na mtoto, maabara wamejenga, lakini hawana OPD.
Eh.
Unaona Mtyangimbole sasa, kwa sababu wao wana 500, milioni 500.
Mtangimbole?
Kwa hiyo wao sasa wana OPD ila mama na mtoto, maabara, nyumba ya mganga na mochwari. Wao wana kila majengo yote. Mimi nimekuja zaidi ya mara 10 hapa, lakini hakuna siku ambayo nilikuja nikawakosa. Kila ninapofika lazima niwakute. Lakini nitumie nafasi hii tena kuwapongeza akina mama wa eneo hili. Kila siku Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata bila kutoa taarifa ukija, asilimia kubwa ya watumishi wanaofanya kazi hapa ni akina mama. Kina mama oye!
Halmashauri ya Manispaa ya Songea ilipokea fedha kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kata ya Ruvuma, mtaa wa Mbulani A mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 2018. Aidha, kituo hiki kinakusudiwa kupunguza maradhi sugu yanayowasumbua wananchi wa kata ya Ruvuma kama vile malaria, kuhara, kifua kikuu, ukimwi, magonjwa ya njia ya mkojo na vichomi. Kwa kituo hiki kitakapokamilika kitapunguza mzigo wa wagonjwa uliokuwa unaielemea hospitali ya mkoa na kituo cha afya cha Mji Mwema. Ujenzi unaoendelea mpaka sasa hivi ni jengo la upasuaji, theater, wodi ya kina mama, maternity block, maabara, jengo la mapokezi, kichomea taka, shimo la kutupia kondo la nyumba. Fedha zilizopokelewa ni milioni 400. Fedha zilizotumika mpaka sasa hivi ni milioni 120,937,597.76.
Sekta ya afya, Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wetu huu mpaka leo hii ninavyoongea ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 5.02 kwa ajili ya uboreshaji wa vituo vya afya kikiwemo hiki cha Ruvuma. Naomba tumpigie Mheshimiwa Rais makofi. Ndugu zangu wana Ruvuma, Rais wetu anatupenda, na ndiyo maana na sisi hapa Ruvuma katika hizo shilingi bilioni 5 Ruvuma nyie mmeletewa milioni 400 ili na nyie mpate kituo cha afya kilicho bora. Hongereni sana na Ruvuma kwa kupata kituo cha afya.